Ninayo machache. La kwanza, nawashukuru kwa kutukaribisha tuje. Najua kuwa mmepata mkanganyiko, anakuja nani? Kwa nyakati zetu sasa mzoee kuwa kuandaa, au anaweza akaja askofu mkuu au akaja askofu msaidizi. Inategemea na majukumu yetu yamekaaje na yanakwendaje. Lakini nawashukuru kwa mapokezi yenu, kwa haya ambayo tumeyafanya pamoja na ninyi kwa ushirikiano. Asanteni sana. Parokia hii ya Makole ni kati ya parokia ambazo kwa kweli zimekuwa kwa kiasi kikubwa kiimani. Na kutokana na kukua kwenu kiimani, mmeweza kuwa sehemu kubwa ya utekelezaji wa mambo mbalimbali ya kijimbo kutokana na michango yenu ya hali na mali, lakini pia hata ushauri. Katika hilo, ninyi nyote ombeni heri na baraka katika utume huo. Endeleeni kufanya hivyo. Tunashuhudia katika michango mbalimbali katika parokia yenu, hampo mbali. Japo ni kweli kuwa tunayo fursa nyingine ya kufanya vizuri zaidi. Niwaombe basi kila mnapopata fursa itumieni vizuri na fanyeni vizuri zaidi. Mheshimiwa mapadri pamoja na watawa na taifa zima la Mungu, mmeongea mengi katika risala yenu ambayo ni mazuri na ya kupendeza. Napenda kupita kwa haraka katika sehemu chache ambazo ni muhimu kuzipatia maelekezo kidogo. Kwanza, juu ya vyama vya kitume. Ninawashukuru sana kwa sababu parokia yenu ina vyama vya kitume vingi, na kwa jinsi nilivyoona kwa haraka vinawajibika. Endeleeni kuviimarisha vyama hivyo, na hasa mtafuteni na mwakumbatie vizuri vijana na wapeni malezi yanayostahili. Wanaume wa Katoliki tumesikia hapa wakiwa wanatajwa. Sasa mambo yenyewe yameshakuwa kama Simba na Yanga hivi sasa kanisani, lakini ni ukweli kuwa kina baba wakati mwingine tuko nyuma kidogo. Tujitahidi tuvute kasi. Matumaini yetu kuwa tukivuta kasi, tukilingana na wenzetu akina mama au tukiwazidi kidogo, tutawavuta vizuri vijana na watoto wetu kumpenda Mungu. Niombe basi kila baba ambaye hajajiunga na umoja huo jiunge na wanaume wa Katoliki, kwa sababu ni umoja usiomtenga yeyote. Mradi tu tiketi yako uwe mwanaume na pia uwe umebatizwa katika kanisa Katoliki, mwenye umri huo unaosadikika wa miaka 35 na kuendelea, wewe unastahili kujiunga na chama hicho. Kwa niwaombe sana. Lakini pia vijana niwaombe pia, pateni fursa ya kuwa katika vikundi mbalimbali vya vijana wenzenu. Imarisheni imani na upendo kati yenu, mjiunge ili mpate tafakari mbalimbali. Kwa kuunganisha na jambo hilo, nimeelezea juu ya habari mnavyoendelea kukua katika semina mbalimbali ambazo zinatolewa, mafungo na hija. Siwezi kusema sana juu ya habari ya hija, labda nitawaona mwezi ujao, miezi ile inayokuja nitakapokwenda hija pamoja. Juu ya mafungo nitawaona mtakapoamua kupanga mafungo, tukipata fursa tutakuja. Lakini juu ya semina nimeshapata jibu moja kwa moja hapa kuwa mlio wengi hampendi semina.
Umetumia kama kanisa, kama parokia inatumia nguvu kubwa kuwapatieni mafundisho mbalimbali katika semina mbalimbali ili muweze kuifahamu imani yenu na muweze kuipenda na kuishi imani hiyo. Lakini mwitikio wake ni mdogo. Mapadri wamechukua muda kujiandaa wiki zima na wanakuja hapa kwa ajili ya semina, na mmetangaziwa juu ya semina hiyo, lakini waliofika ni wachache sana. Siwahukumu kwa sababu sina sababu ya kuwahukumu, lakini niwahimize na kuwaomba, semina ni ya muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho. Haya mambo mnayoyapata Jumapili tu hayatoshi. Lazima tujikite pia katika semina mbalimbali ambazo zenyewe zinachagua ziseme nini kwa wakati fulani, na mara nyingi ndilo hitaji la kanisa letu kwa wakati huo. Kwa mfano, hii semina ambayo imepita ilikuwa ni hitaji la parokia yetu, kila mwanaparokia amjue Mtakatifu Gaspari na karama zake na ajue kuwa yeye anaziishije na kwenda nazo mbele. Sasa hukuja, manake ni kwamba jitihada yetu ya uinjilishaji inazidi kurudi nyuma. Niwaombe na kuwaalika sana, inapotokea fursa yoyote ya semina, uwe wa kwanza kuichangamkia. Unanielewa hapo? Utakuja. Lakini pia imetajwa habari ya kuwa mna ushirikiano mzuri na parokia pacha. Hongereni. Na kama mnatimiza huo wajibu ambao kweli mmeusoma hapa, ninawashukuru sana na kuwaombea. Lakini haitoshi kuchanga tu michango na kuipeleka. Fuatilieni mjue kuwa inafanya nini. Si katika kuhukumu mtu yeyote, lakini nataka mwende kule ninyi muwe sehemu. Kama nyinyi ni pacha kweli, jua doto wako anaishije. Ukifika kule mnaweza mkapeana mang'amuzi mbalimbali ya kuboresha kule, kwa sababu hamwezi kuendelea kuchanga hivyo miaka nenda miaka rudi mpaka ulimwengu huu uishe. Ifike hatua na wenyewe wajitegemee. Sasa wanajitegemeaje? Kwa nguvu za pamoja, ninyi na wao. Nendeni kule mkaangalie, hata kama kuna miti, mbuni kuchonga mizinga na kupakia pale. Akivuna debe 5-6 za asali zitawasaidia ninyi kuto kuwachangia miezi miwili mitatu. Lakini kama tu mnachanga na kupeleka na hamfuatilii kuwa mnaenda kule zinafanya nini, au hamjui shida za watu wa kule. Inawezekana mnachanga milioni 1, lakini yeye uhitaji wake ili atulie labda milioni 7. Au mnachanga milioni 7, kumbe uhitaji wake yani yeye fulu shilingi 100,000. Sasa kuweni na uhalisia katika jambo hilo. Nendeni muishi kweli kama mapacha, nendeni mkaone na mrudi, mkae mpange, msaidiane vipi. Kwa sio tu ninyi mtoe kupeleka kule, lakini kutoka kule na ninyi mnapata nini? Wafuge na wenyewe kuku. Tunapokuwa na sherehe kama hii, tunawaalika na wenyewe waje, lakini watuletee kuku tule wote hapa. Huu ndio upacha huu. Sio upacha tu wa mkono mmoja, hapana. Kwa hilo nawaachia na ninawaomba mjitahidi kulifanyia kazi. Vinginevyo tutawachosha watu kwa kuchanga, kuchanga, kuchanga upande mmoja, na wenyewe watupe kitu huku. Kama hawana chochote, yule yule paroko wao aje atupe semina fulani huku, ni mchango wa parokia yao au kamati tendaji ya kule ifike hapa. Mualike hata wale waje huku waone uzoefu mnaofanya ninyi kamati tendaji. Kwa nini nyinyi mnakwenda, wao wanazidi kurudi nyuma? Inawezekana kuna mbinu fulani ambayo hawana. Kwa naomba huo uhusiano pia uwe wa mtindo huo. Hongereni sana kwa kuboresha hii altare na endeleeni kufanya vizuri zaidi. Japo kanisa letu kwa kweli ni dogo. Ukisema sasa hapa kila chama cha kitume kilete sanamu yao na kuweka, inaweza ikawa haliwi tena kanisa, itakuwa Hitaji kwa kweli, tungekuwa na nafasi kubwa, eneo kubwa hapa, tungejenga groto ya Moyo Mtakatifu wa Yesu ili wasalie huko huko, zibaki chache. Sasa hapa unaona Legio Maria watataka charismatic walao wao wana mtindo wao. Kuna vitu vingi hapa. Mtakatifu Alois na wengine wakasema hivi kuwa sisi watumishi altare na sisi tumweke Mtakatifu Alois Gonzaga hapa. Hatutamudu hapa. Kwa hiyo vingine baadaye tuone, tufikirie namna gani ya kuviweka vizuri ili visiharibu sura ya kanisa Katoliki. Mtusaidie. Changamoto mmeelezea juu ya habari ya mipaka. Naichukua na naipokea, na kwa sababu ipo kwenye ofisi yangu tutaona namna gani ya kuongea na parokia hizo jirani, lakini pia na jumuiya hizo ambazo watu wanaenda, kwa kushirikiana pamoja na ninyi tuone kuwa tunawezaje kutatua ili kuto kuleta ugumu kwa waamini wetu katika kusali, lakini pia wawajibike kikamilifu sehemu inayohusika. Baada ya kupitia kwa haraka hii risala yenu, niongelee juu ya habari sasa ya mambo machache. Nashukuru pia kwa ajili ya huo mtazamo mliokuwa nao kuanzisha chama cha CPT, na ninaomba kianzishwe na kipate nguvu na heshima kubwa katika kanisa letu. Tunawahitaji hawa, ndio wataalamu wenyewe, na wataalamu katika sehemu mbalimbali. Wapo walimu, wapo mabwana shamba, wapo watu wa mahesabu, wapo watu wa uongozi, wapo watu mbalimbali. Tukiwatumia vizuri hawa katika kanisa letu, tutapiga hatua mbele. Wapo na wanasheria watatusaidia kutatua migogoro mbalimbali ambayo tunakuwa nayo. Kwa niombe chama hicho pia kifanye hivyo. Lakini niwaombe ninyi nyote kusali, kujitahidi sana katika jumuiya zetu ndogo ndogo. Japo kwa kweli msisitizo unabidi uanze katika familia juu ya habari ya kusali, lakini pia na kwenye jumuiya ndogo ndogo. Yale makundi ambayo tumezoea kuyalalamikia kuwa yanakosekana, jitahidini sasa kuwepo katika jumuiya ndogo ndogo, na wote tuende tukasali jumuiya ndogo ndogo. Ninawashukuru sana, mpaka sasa mnafanya vizuri, na niwashukuru kwa namna pekee sana mapadri, pamoja na uchache wao, lakini bado wanaendelea kuwapa huduma nzuri na zinazopendeza, huduma ya kutembelea wagonjwa, huduma ya katekesi katika shule za msingi na sekondari ambazo zinazunguka parokia hii. Hizi zinafanyika wakishirikiana kwa karibu zaidi na makatekista ambao kwa kweli ni muhimili wetu mkubwa, na tunawashukuru na kuwapongezeni sana. Endeleeni basi kuwatia sapoti, kuwasaidia ili waweze kufanya vizuri. Wasaidieni pia kwa namna ya pekee makatekista ili utume wao uweze kuwa mzuri, na hasa pale ambapo wanahitaji msaada wetu ili waweze kuendelea kuihubiri Injili. Jitahidini pia kumleta Kristu karibu zaidi nanyi, hasa katika familia, ili watoto wetu wasije wakaanza kujifunza kwa jina la Baba hapa hapa kwenye katekisimu, ila wajifunzie huko nyumbani. Baadaye kwenye jumuiya wataendelea, na baadaye waendelee zaidi na zaidi. Hongereni kwa kusomesha makatekista, tunashukuru sana. Ni sehemu ya msaada mkubwa ambao mnaitoa, na endeleeni kufanya hivyo kwa sababu tunahitaji makatekista wengi. Lakini jitahidini basi nanyi vijana ambao mmemaliza kidato cha 4, hebu jitokezeni kwenda kufanya mafunzo maalum ya ukatekista, msaidie kanisa. Kanisa letu bila kulifundisha litaangamia, litaporomoka na litarudi nyuma. Tunashuhudia sasa hivi wenzetu waliozembea katika kufundisha makanisa ya huko nje, sasa hivi wanaumia, hawana watu kanisani. Tusingependa sisi jitihada yetu ya kujenga makanisa iendane na jitihada pia ya kuwaimarisha waumini wetu. Msingi mkubwa uwe kwanza kujenga mioyo ya watu kupenda imani yao, alafu pia tujenge makanisa ambayo wataingia ndani kumwabudu Mungu wa kweli.